Maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja, kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu nasi, auachikuwa umma wangu, bi khairi, unapata khairi, maajal futuri wa akhuru sakura.
Allahu alayhi wasallam.
Unapata khairi unapowahi kufuturu na unapochelewa kula daku. Huyu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Ukiwahi una fadhila zako.
Ya.
Na vile vile ukichelewa kula daku una fadhila zako.
Naam.
Mashallah.
Oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan,
Nafikiri tayari maji yatakuwa tayari kule.
Haya basi, ngoja niende.
Mashallah. Asante.
Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ukweli Ramadhani.
Sheikh Ibrahim bwana, nimekuita nyumbani kuna jambo nataka nikwambie. Kuna kijana mwenzetu huwa anaitwa Majogo, nadhani unamfahamu.
Majogo namjua.
Huyu kijana ni mlevi. Kabla mwezi wa Ramadhani mpaka Ramadhani inafika, huyu kijana ni mlevi. Lakini cha kushangaza, huyu Majogo ikifikapo alfajiri lazima aje kuniamsha niende nikafanye ibada. Basi si alfajiri, hata ikifika muda ule wa swala ya mchana, basi lazima aje pia anikumbushe, hata kanikuta hapo nje lazima anikumbushe. Cha kushangaza zaidi, yule Majogo naweza nikawa nipo njiani, akanisimamisha, akaongea vile vitu ambavyo vya kukuogofya wewe, ukamfanya ukamuogopa Allah na kwenda kufanya mambo ambayo yakamfanya Allah alizike nao pia vile vile upate rehema. Sijui umenielewa Sheikh Ibrahim. Sasa nimekuita hapa, nataka ule mtu ukaongee naye. Kwa fikra zangu mimi, yule mtu ukiongea naye anabadilika. Sijui umenielewa Sheikh Ibrahim. Yule mtu anabadilika.
Basi sawa shekhe, mimi nimekuelewa. Mwenyezi Mungu anasema khairukum, mbora kwenu nyinyi, man taalama, mwenye kujifundisha al-Qur'an, Qur'an wala mau. Ni mbora yule ambaye akajifundisha Qur'ani alafu pia akawafundisha wenzake.
Kweli kabisa.
Huyu ni mbora mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo haya masala shekhe wangu yapo ndani ya uwezo wangu. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu khairi tuweze kuifanikisha hilo zoezi. Mimi nitazungumza naye shekhe.
Inshallah. Inshallah.
Basi naomba nipatie ruksa niweze kwenda.
Bado huwezi kuondoka Sheikh. Ila Sheikh Ibrahim bwana, samahani kama kwanza nitakuwa nakuchosha.
Ondoa shaka shekhe.
Maana amekukaribisha nyumbani kwa hiyo nataka nikusumbue kidogo.
Haina shida.
Kuna jambo waga linanitatiza sana katika nafsi yangu, vile vile nikikaa na vijana wenzetu huko waga kuna migogoro ambayo inatokea. Jambo ambalo je, kama mtu akachelewa kufuturu, vile vile mtu huyo huyo akachelewa kula daku, je, huyo mtu ana fadhila mbele za Allah au kuna kitu gani ambacho anakikosa kwa Allah? Leo nataka hiyo elimu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yazalu nasi, auachikuwa umma wangu, bi khairi, unapata khairi, maajal futuri wa akhuru sakura.
Allahu alayhi wasallam.
Unapata khairi unapowahi kufuturu na unapochelewa kula daku. Huyu ni bora mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mashallah. Ukiwahi una fadhila zako.
Ya.
Na vile vile ukichelewa kula daku una fadhila.
Oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan.
Hebu mwangalia anavyoniangalia kwa jicho baya. Wifi, nimeamini kweli yale maneno aliyosema Sheikh Ibrahim kwamba huyu mtoto nyekundu anaweza kuibadilisha kuwa nyeupe.
Kabisa. Ni hatari.
Mama, mbona nilikuwa peke yangu? Wallahi tena. Nimetoka madrasa ndo naelekea nyumbani kupika daftari. Sikuwa na mtu mimi.
Tena unaapia wallahi tena kabisa kama ulikuwa huna mtu.
Kweli?
Mbona kichwa kiko wazi na shingo juu vipi? Mwezi mtukufu huu. Jasho linakutoka jembamba. Unapumulia gesi kweli?
Yaani
Ilikuwa imepotea pini yangu ya kufungia ushuru.
Imepotea, ulikuwa unafanya nini mpaka inapotea? Toto wewe. Yaani kila siku wewe tu macho makavu kama hakuna ulichokifanya.
Basi mama,
Ndio mlikuwa mnakimbizana, mnatuona mnakimbia. Kweli?
Yaani wifi, huyu mtoto kwa jinsi alivyo muonekano wake,
basi
mtazamo wake, huwezi kuamini haya matendo. Ukiambiwa, ningekuwa mimi mama wa kambo, ningeambiwa na mnyanyasa huyu mtoto.
mama, basi mimi niache niende nikanywe daftari.
Ni heri tu toke mbele yetu, ondoka. Huna hata la kuongea.
Nenda na hizo futari zangu hata usiende kupika. Nani ukampikie futari na janaba?
Kwanza huna hata aibu. Watu wazima wanaongea, wewe ndio kwanza macho juu. Aibu huna.
Muone.
Hey, aibu huna. Macho makavu.
Wifi, nipe pole mwanamke mwenzio.
Yaani pole wale.
Sio kwa utumbo huu. Kama kuzaa kweli nimezaa.
Yaani watu tumewashuhudia kila kitu.
Yaani nimeamini maneno ya Shehe Ibrahim.
Naam, naam.
Mashaallah. Yaani hapo ndo unapokuja kuona utamu wa swaumu.
Somo taswiha, fungeni mpate afya.
Ah, ndo madini kwa nataka kwako Sheikh Ibrahim bwana.
Naam, naam.
Na ndio maana akasema lazima Sheikh Ibrahim nimuulize.
Upo sawa kwa sababu tualibu lialimu, kutafuta elimu faridhatun ala kulli muslim wa muslimati.
Mashaallah.
Kutafuta elimu kwa Muislamu basi ni jambo la kheri na Mwenyezi Mungu ndilo ambalo analitaka yeye. Basi shekhe, ya masala ya Kiislamu ndivyo anavyotaka. Sasa mimi nikutakie kheri niweze kwenda. Sasa sijui kama kuna jambo lingine shekhe.
Kwa leo shehe wangu naomba niishie hapo. Mimi nimalizika sana. Kwanza kwa kuniheshimisha kuja kwangu na kwa kunisikiliza, ila sana sana kwa kunipa elimu. Vile vile kazi ya huyu Sheikh Majogo bwana abadilike. Wewe ni mtu ambaye tunakutegemea sana, na mimi roho inaniuma sana pale mtu anapokuwa anakuchukia, anapoongelea mambo mabaya, roho huwa inaniuma kwa sababu ni mtu ambaye umetubadilisha kielimu hapa katika mtaa wetu, na mtu ambaye tunakutegemea sana. Allah akuweke, Allah akufanyie wepesi, akupe afya yenye.
Amina. Bwana Aslam, nikwambie jambo moja.
Yeah.
Hatuna elimu kubwa ila tulichonacho tunagaiana gaiana kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema.
Mashaallah, mashaallah.
Umesikia sawa sawa shekhe? Basi naomba nipate ruksa.
Nimekuelewa shehe wangu. Acha nikuruhusu shehe wangu, naomba nikutakie mchana mwema. Cha kukuongezea yule Majogo bwana, nenda kuongea naye. Wewe kama shehe wetu.
Sawa.
Na kuna watu wanasema shehe huitwa, shehe hajiiti. Wewe ni shehe na kuachia jukumu la Shehe Majogo, mbadilishe shehe wangu.
Kweli bwana. Kheri kheri.
Shehe wangu.
Asante sana.
Karibu tena bwana.
Haya.
Inshallah.
Kibukora fulani.
Oh, oh. Ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, tena Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan, ndani ya Ramadhan. Ukweli Ramadhani ni mwezi wa maghfira, baadhi ya binadamu hawana vingi vioja. Kuna wazinifu, kuna walevi, kuna wanakula mchana wakisingizia wanaumwa, wanatenda dhambi bila aibu, wanasahau dunia inawalewesha tu. Yule mshirikina, yule afanyi ibada, yule anadharau tu, kibri kimemjaa ndani ya Ramadhan. Tuitumie Ramadhani, ndani ya Ramadhani Mungu asamee makosa yetu. Ndani ya Ramadhani kuna mambo mengi sana ndani yake. Wengine Ramadhani wanafanya lana mala pake,